Kuna Mluya ambaye Muislamu, hiyo ni kabila. Kwa Wakikuyu hivyo hivyo, kwa Wakikuyu kuna Waislamu, kwa Wakikuyu kuna Wakristo, kwa Wakikuyu kuna makafiri na vitu mbalimbali. Waisraeli ni kabila.
Mwalimu, najua unanikwepa.
Asubiri kidogo, acha nifundishe, usinikatekati, kwa sababu unapouliza mimi nakujua. Usilazimishe kwamba wawe kitu kimoja. Kwa hao Waisraeli kuna wale waliosilimu wakawa Waislamu, wakamfuata Musubiri, wakamfuata Musa. Na kwa hao hao Waisraeli kuna wale waliokufuru wakawa makafiri hata wakati wa Musa. Kwa hiyo wale ni watu, dini ni mtu mwenyewe anachagua. Kwa hiyo katikati yake kulikuwa kuna Waislamu na katikati yake kulikuwa kuna makafiri.
Sawa sawa mwalimu. Sijui kama umemaliza.
Kamshamaliza.
Kama kawaida, Musa alipoenda Misri kuwachukua wana wa Israeli, waliandamana na yeye moja kwa moja, ingawaje kuna wengine walikufia njiani, lakini hatujaambiwa ni makafiri.
Ehe. Ngoja kidogo, ngoja, subiri kidogo. Musa alipoenda pale mlimani kuchukua Taurati, si alienda kuchukua kuzungumza na Mungu?
Sikatai, ndio
Asante. Aliporudi akapata baadhi ya watu wake wametengeza nini?
wametengeneza sanamu wakiabudu,
Wakafanyaje? Wao wanaoabudu sanamu wanaitwa nani?
kawaida ni makafiri.
Kwa hiyo wakati wa Musa kulikuwa kuna nani?
Sikatai, walikuwa makafiri.
Haya, kwisha.
Umemaliza?
Kwisha.
Umemaliza mababa?
Nishamaliza.
Sawa sawa. Niambie watu wote ambao waliongozwa na Musa, kama kuna Muislamu hata leo.
Asante. Swali zuri. Waislamu takbir. Kwa hiyo tunapata baadhi ya watu wa Musa, kuna wale waliotengeza ndama wakaabudu, wao walikuwa makafiri na Shadraka ameridhika. Hii tushamaliza. Sasa swali lake, je, wakati wa Musa kulikuwa kuna Waislamu? Jibu, ndiyo, kulikuwa kuna Waislamu. Mpe maiki.
Hao Waislamu walisilimishwa na nani?
Walijisilimisha. 10:84 Qur'ani.
Hata daktari hawezi kukujibu yeye mwenyewe.
Usiweke swali juu ya swali. Wakati unapoona jibu unaweka swali lingine.
Bado
Namaliza hii, subiri.
na wewe
Sasa mbona wabishana na nataka kusoma?
Nitamaliza hii alafu ulize swali lako. Wewe umeuliza tumepata kwa Musa kuna makafiri. Very good. Sasa je, kwa Musa kuna Waislamu? 10:84 Qur'ani.
10:84 Qur'ani.
Twende.
Haya inasema mwalimu.
Naam.
Na Musa akasema,
Na Musa akasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
anazungumza na wale wameamini, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
mtegemeeni yeye. Mpe huyo. Nani anazungumza?
Mwalimu, nipe muda kidogo tu. Sasa hapa imesema Musa akasema, yaani ni sahihi vile nikwambie, Abubasi akasema, kwani wakati wa Muhammad kulikuwa na Musa?
Subiri kidogo, subiri, usiulize swali ambalo hali make sense.
Yes.
Wewe sikiliza, mimi nimekujibu wakati wa Musa makafiri walikuwepo. Sasa ukataka kujua wakati wa Musa, je, kuna Waislamu? Sasa Qur'ani inasema, nani akasema?
Wacha arudie.
Rudia, usianze kuenda kwingine. Unapoona hapo unaanza kujenga swali lingine.
Aya inasema
Hii tutajibu kama una shida aliyezungumza ni nani, tunamaliza alafu lete hiyo swali lako lingine.
wewe inabidi
Utanipeleka hivyo, usione mi kama ni mtu zuzu. Mimi mtu gangari, nikisimama nimeamua ni hivi ndio hivyo. 10:84 rudia. Kama una shida na hiyo haya utarudia, tuirekebishe. Twende.
inasema mwalimu wangu.
Naam.
Na Musa akasema,
Musa akasema, enyi watu wangu,
enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
twende. Kama mpe huyo.
Unajua wewe sana mimi.
Mimi sikuwezi, wewe unanishinda. Sawa?
Mwalimu sikatai.
Subiri kidogo. Andiko aya inasema, nani akasema?
Musa akasema, ina maana wakati wa Musa hapo.
Asante. Asubiri, usinitafsirie, nimetoa mimi. Uliniuliza, nimetoa mimi. Wacha nimalize. Kama una shida. Unajua unapoanza kukimbia haraka inamaanisha kuna kitu unaogopa ama kuna kitu unaziba.
Mimi siogopi hata kidogo.
Uogopi?
Yes.
Umetulia.
I don't fear.
Nani ametoa haya?
Hiyo ni wewe umetoa hiyo aya.
Kwa hiyo utanipa ruhusa nifundishe ama unipi?
Ongea lakini usiongee mengi.
Nisiongee mengi. Haya, sitaongea mengi. Aliyesema maneno hayo nani?
Hapa tumeambiwa ni Musa.
Asante.
Na swali,
Akaambia, enyi watu wangu, ikiwa nyinyi mnamtegemea Mwenyezi Mungu, basi ikiwa nyinyi mnamwamini Mwenyezi Mungu, mtegemeeni yeye kama nyinyi ni nani?
kama nyinyi ni Waislamu,
Kwa hiyo wakati wa Musa kulikuwa kuna nani?
kuna Waislamu.
Haya, tushamaliza kazi eh.
Umemaliza, bado tu niko na wewe. Hawa wana wa Israeli ambao ndani ya Biblia pia walikuwa Waislamu
Walioko wapi?
ndani ya Biblia.
Sasa wewe ndio utufundishe.
Ndio mimi sasa, kama unasema Waisraeli ni Waislamu, na kama kawaida mtu yeyote akiwa Muislamu lazima afikishwe shahada.
Hebu subiri kidogo, subiri kidogo. Mimi natumia kitabu gani?
Wewe unatumia Qurani.
Kwa hiyo imani yangu naipata.
Mimi mwalimu, usinipeleke mbio sana.
Subiri, twende. Na nataka
Mimi niliuliza swali vizuri. Musa yule mwenye ako kwa Biblia na Musa mwenye ako kwa Qurani, na ukasema
tulimaliza, angalia, tulimaliza, tusirudi nyuma, sawa? Wewe umeuliza swali zuri tu. Hawa Waisraeli walio katika Biblia kama ni watu wa dini gani?
kama ni Waislamu.
Haya, mimi sijui, hebu wewe nijibu. Hawa Waisraeli wako kwa Biblia ni watu wa dini gani?
Waisraeli ambao wako katika Biblia ni wa dini ya Kiyahudi.
Andiko, andiko.
Iko ni vile nimeisahau.
Waislamu takbir!
Iko Kiyahudi.
Haya basi, sasa usibishe wakati wewe una maandiko.
Ndio maana tunaambiwa msikiti kama si wa Wayahudi ni wa shetani.
Sasa sikiliza, maadamu hauna maandiko usianze kubisha. Mimi nimetoa andiko walikuwa Waislamu, nikatoa andiko kwamba kulikuwa kuna grupu ingine ya makafiri. Kwisha. Je, una swali lingine?
Nina swali.
Haya, uliza.
Kawaida ndani ya Korani, wacha kwanza tusomewe 2:213. Nimalize nimpatie mwenzangu yuko hapa.
Haya,
2:213 Qurani.
huyu anaitwa Shadrack. Yeye anajifanya ati anajua kutega. Wewe unajua ujaribu kutega ndovu na mtego ya panya, hii ingia akili.
Mwalimu, 2:213 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haya, twende.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitalifiana.
Ya nini? Kisha haya
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta nabii watoao habari njema na waonyao,
manabii watoa habari njema na waonyao. Ehe, nini?
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalifiana, na hawakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivyo. Baada ya hayo
Ni hapo mwalimu. Hapa tumeambiwa tu vizuri ya kwamba watu wote wa kitambo walikuwa ni watu wa dini moja. Mimi sikatai. Mimi swali langu ni je, Adam alikuwa Muislamu?
Nani?
Adam
Kwani alikuwa dini gani?
ndio nimeuliza, alikuwa Muislamu?
Mimi kwangu nasema alikuwa Muislamu.
Sawa sawa, hapo ndio nilikuwa nataka.
Haya, swali lako hili.
Wakati tumesoma maandiko tunapata Adamu na mkewe wamedanganywa, na Adamu ni Muislamu, Hawa ni Muislamu. Ina maana wanadamu wa kwanza wa kudanganywa walikuwa ni Waislamu.
Nani?
Watu wa kwanza kudanganywa dunia hii walikuwa Waislamu,
Kabisa.
walikuwa Waislamu. Mwanadamu wa kwanza kuua alikuwa Muislamu, mwanadamu wa kwanza, kwa sababu Kaini kama kawaida baba yake akiwa Muislamu, hata walikuwa Waislamu.
Nani?
Ina maana mwanadamu wa kwanza kuua alikuwa ni Muislamu.
Huyo alikuwa kafiri.
Imeandikwa wapi alikuwa kafiri?
Kwa sababu ukiua ni kitendo cha ukafiri.
Na sasa kama Qur'ani inasema waue,
Subiri kidogo, subiri kidogo. Waislamu katika sheria wamepewa ni kwamba wasiue, sawa eh?
na nikipata
Ngoja kidogo, Muislamu anaambiwa asiue. Sasa unaposhika Qur'ani, maana kusilimu ni kwamba unajisalimisha katika amri ya Mungu, sawa eh? Huyu aliyeua ni bimaana kwamba ameasi amri ya Mungu, kwa hiyo anakuwa kafiri direct. Hebu nikuulize swali, kuua mbaya mzuri?
kuua ni mbaya,
Ni mbaya, ni kitendo kiovu kweli.
ndio
Kwa hiyo ukiua unapata nini?
ukiua unapata dhambi.
Asante. Waliomuua Yesu walifanya vizuri, walikosea au walifanya vibaya?
Hiyo ilikuwa imekusudiwa.
Unaona?
Haya mwalimu,
Kwa hiyo usiingie hivyo. Haya, ukisema kwamba Muislamu wa kwanza kudanganywa, Yesu alibebwa na shetani akubebwa?
yani alibeba kwa mabega ama kwa mgongo?
Sijui.
Kama ni kwa mabega, mgongo, alibebwa akapelekwa katika mti mlima gani?
Kwa kichwa.
Kama alibebwa, shetani alibeba Yesu kivipi?
Mimi sijui.
Na sasa
Kwa kichwa.
Alikuwa, ngoja kidogo, subiri, subiri. Usianze kuleta hapo unauliza maswali ambayo ina kichwa wala mguu. Yesu akubebwa na Ibilisi?
imeandikwa wapi alibebwa?
Mpe huyo 4:1. Acha ujanja.
4:1 Mathayo.
Sasa unajua anasema kwamba Muislamu wa kwanza alidanganywa na nani? Haya, Ukristo simeletwa na Yesu ndo anasema. Sasa atuambie na si Mkristo wa kwanza kabebwa na nani?
Haya inasema hivi mwalimu.
Usiende hivyo.
Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Twende.
Mwisho akaona njaa, mjaribu akamjia
Akafanyaje? Twende. Mpe huyo, mjaribu ni nani?
Ni shetani akamjia Yesu.
Akamjia nani? Mpe, twende.
akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Ikiwa ndiye mwana wa Mungu,
ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
ndiyo. Ehe, tuendelee.
Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Naye nini? Twende. Kwa nini? Cha nini? Twende.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu.
Mpe huyo. Nani alichukua mwingine?
Sasa nipe muda kidogo nikuelezee, lakini sio kwa mfano, inabidi nisimame kwa sababu uelewa wako unaelewa vibaya.
Muda kidogo ueleze mpaka umesimama. Karibu.
Mimi sasa hivi nije kwa huyu nimwambie kuja hivi, nakuwa nimemchukua ama sijamchukua?
Hujamchukua, umemuita.
Nimekuja pale penye hapa penye
Angalia, usinifunze Kiswahili. Umekuja kwambia kuja hivi, hujamchukua, umemuita.
sawa sawa. Kwa mfano mtu ametoka bara amekuja hapa town, mimi nitumwe kutoka Muthurwa niende nimchukue nikuje naye, ninakuwa nimembeba
Umeenda umemleta kutoka town.
na nimemchukua, sijamchukua?
Nani? Hujamchukua. Ukichukua kitu ni wakati kama hiyo mic umechukua umeleta.
Eh, nakuletea, nimechukua.
Umeita ama umechukua? Anaenda kule sasa.
Sasa mwalimu,
Subiri kidogo, ushajibu. Mike umechukua, Ibilisi amechukua Yesu.
sijajibu.
Sasa wewe utaelewa kwa Mike, lakini kwa Yesu huelewi.
Kwani ni wewe uelewi? Kwani Ibilisi alikuwa na gari ama ndege ya kubebe?
Wewe acha maneno yako. Haya, subiri sasa. Subiri, subiri. Utauliza Ibilisi siku ile utakutana na yeye. Sasa tunarudi kwa Adam. Ulikuwa umechafua mazingira, nisafisha ama sivyo Waislamu?
Safisha,
Akasema Muislamu wa kwanza alifanyaje?
alidanganya.
Alidanganywa. Hiyo ni binadamu. Ule Adam ni binadamu, sio malaika. Na subiri kidogo, wacha nijibu, usinipeleke mbio.
Sawa sawa.
Na mwanadamu katika sifa yake anakosea, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Akasema kullu ibnu adam khatauna wa khaira khataina tawabuna, kila mwanadamu ni mkosaji na yule mwenye kukosea mbora wao ni mwenye kutubia. Kwa hiyo Adam alidanganywa na Ibilisi kweli, akateleza, na alipoteleza alitubia. 2:39 Qur'ani.
Aya 2:39 mwalimu.
39 2 ama 37 hapo. 2:36 37. Nitafutieni hiyo aya.
30
Fatalaka Adama kalimati mirabbihi fataba alayhi. Hebu nitafutieni ni mbili ngapi? 37. Angalieni haraka haraka wasimu.
36.
nimeipata ni 2:37.
2:37, twende.
Kisha Adam akapokea maneno ya maombi
Kisha Adam unaona akapokea maneno ya maombi kwa Mola wake, akaomba, akafanyaje?
kwa Mola wake, akaomba na Mola wake akapokea toba yake.
Unaona, mpe huyo. Kwa hiyo alitubia na Mungu akapokea toba yake. Kwa hiyo haina shida.
Sasa mwalimu, sawa sawa,
Subiri kidogo. Na ndio sisi wanadamu kizazi chake tunafuata footstep hizo. Wewe unakosea, Mungu akosei.
hiyo ni kawaida, sijisifu, nakosea.
Sasa kwani wewe ukosee na Adamu unaona ni ajabu?
Umemaliza.
Ushamaliza, alitubia na Mungu akasikia
Mwanadamu sikatai, mwanadamu wa kwanza alikuwa Muislamu, sikatai.
kabisa. Alikuja na dini ya
Ndio mimi nimeuliza, mwanadamu wa kwanza kudanganywa katika dunia hii alikuwa ni Muislamu?
aya, ndiyo alikuja na dini ya haki. Sawa. Subiri kidogo, subiri. Adam alikosea kama Adam akiwa peponi. Ushasikia? Mle hamna dini.
Na
Hata ngoje, hata ukifa hapo ukienda hamna cha dini. Mambo ya dini tunamalizia hapa. Sasa alikosea kama Adam, alipokosea akatubia, Na Mungu akapokea toba yake kama Adam.
Mwalimu, sawa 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 sawa.
Ngoja subiri, subiri, simpeleke mbio. Kwa hiyo alipokosea akatubia, Mungu akapokea toba yake. Baada ya kupokea toba yake, amemleta duniani kama Adam, na ndio akamleta na dini, kwa sababu hapa duniani utende vitu vizuri, na ili utende vitu vizuri lazima uwe katika dini. Pale ilikuwa haihitajiki dini. Kwa hiyo akaja hapa akaanza kutenda matendo mazuri. Kwa hiyo akija ndiyo amekuja na dini, dini imefuata baadaye.
Kwa hivyo akidanganywa hakuwa Muislamu.
Hakuwa pale, kwani katika pepo kuna Muislamu na Mkristo? Pale ni mtu, wewe fulani, wewe fulani. Pale Adam alikuwa ni yeye.
Na kama kawaida mtu akiwa Muislamu vile huwa anasikia mtu akipigishwa shahada ni lazima akubali Muhammad kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Dini ya kazi gani? Kabisa.
Sasa wale watu wa kitambo walikuwa wanakubali ni nani ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Asante, swali zuri. Yaani kama vile Ibrahim kama alikuwa Muislamu alikuwa anakubali nani mtume wa Mungu?
Naam.
Kama vile Musa kama yeye ni Muislamu alikuwa anakubali nani mtume wa Mungu? Jibu, sikiliza vizuri. Uislamu sasa wewe una mkochi, patie mic.
Sikiza, sikiza, sio niulize swali wewe.
Umeuliza swali zuri, nisikilize, wachana na Yusufu anakupoteza. Sasa anakukocha, anakupa maneno mengine ama ubishi. Yusufu niwachie mwanafunzi wangu, nikishamalizana na yeye umweke pale pembeni, alafu anze kumpatia advice zako za uongo. Usijali kama kanisa linabomoka, vumilia hivyo hivyo tu. Unasikiliza? Sasa Ibrahim, Uislamu wake wakati wake, watu wake walikuwa wanatamka shahada ile, maanake shahada ina pati mbili. Pati ya kwanza la ilaha illa Allah, hiyo ni kalima ambayo umma yote ilitamka. Pati ya pili wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, hii imekuja wakati wa Muhammad, hii pati ya pili. Na hii pati ya pili kabla ya Muhammad ilikuwa inatamkishwa na yule mtume aliyekuwapo. Mfano wakati wa Ibrahim watu walikuwa wanatamka shahada pamoja na kumkubali Ibrahim kama ni mtume wa Mungu. Wakati wa Yesu watu walikuwa wanatamka shahada pamoja na kuamini kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Hiyo vitu viwili lazima ipatikane. Kwa hiyo wakati wa manabii walikuwa wanatamka shahada pamoja na yule nabii alipokuwapo wakati huo. 17:3 Yohana
Haya,
inatamkwa na nabii yuko, si yule atakayekuja. Kwa hiyo ile important, ile pati ya kwanza la ilaha illa Allah ambayo manabii wote walitamka na ndio ya kuingiza katika Uislamu.
17:3 Yohana, mwalimu, inasema na uzima wa milele ndio huu,
Twende. Yesu anasema ukitaka hiyo paradise, unaitaka janna, unaitaka pepo, uzima wa milele ndio huu. Twende.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli,
Nini? Subiri, pati ya kwanza, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, la ilaha illa Allah, Mungu wa pekee wa kweli.
ila Allah,
Twende.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Na Yesu Kristo wa Isa Rasulullah, na Yesu mtume wa Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanatamka shahada na nabii aliyekuwapo, sio na Muhammad. Muhammad ni wakati wake. Haya, mpe.
Nimemaliza.
Haya, ishamaliza
Sasa kama wewe ulisema Injili iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi ndio labda sijui kama mlisoma ama mkuisoma. Sasa haya maneno inatoka wapi?
hiyo katika Injili ya Yohana.
Haya maneno inatoka wapi? Katika Injili unakubaliana au hukubaliana?
Hiyo ni nzuri, nakubali.
Na mbona wazi moja?
Sianzii moja kwa sababu hii, kulingana na swali lako. Swali lako linapatikana jibu yake katika aya ya 3.
Unakubaliana na kitabu cha Yohana?
Sikubali kitabu cha Yohana, nakubali maandiko hayo kwa Yohana, sio kitabu cha Yohana. Maandiko hayo kwa Yohana nakubali.
Kwa hivyo wewe ni wa kuchagua maandiko.
Mimi sio ndio, mpe huyo. Mimi wa kuchagua. 5:48 Qur'ani. Qur'ani ndio imeniambia nichague. Nikiingia pale ndani chagua. Na pili nakwambia kwa taarifa yako Shadrack, ujue wewe kama Mkristo hauchagui maandiko, motoni unaingia. Na narudia, sikiliza vizuri. Wewe kama Mkristo ukasoma Biblia na kuamini 100%, motoni unaingia. Yesu mwenyewe anakataa, anasema chagua maandiko. Kwanza tuanze na Qur'ani. Ikifika Biblia Msiamini yote. Waislamu nisikilizeni vizuri, Biblia msiamini yote. Wakristo mpo? Wakristo, Biblia ukisoma usiamini yote. Ukiamini yote motoni unaingia. Habari ndiyo hiyo. 5:48 Qur'an.
Qur'ani takatifu mwalimu wangu inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende. Naam.
Na tumeteremsha kitabu,
Na tumekuteremshia kitabu,
tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
yani Qur'ani. Unaona, kwanza Qur'ani inakuja kuonesha haki. Twende.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake
Unaona, na kitabu hii inakuja kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla ya Qur'ani, kuonesha kwamba kulikuwa kuna Injili original, kuna Taurati original, kuna Zaburi original. Si kwamba Muislamu kanushe kwamba kwa vitabu kama hivyo, hapana, haifai. Lazima ukubali vilikuwepo. So inasadikisha hivyo vitabu. Twende.
na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Unaona hapo hapo, hiyo Qur'an inakuja kuonesha maandiko haya ni sawa. Hii Biblia imeharibiwa, lakini andiko iko sawa, fuata. Hii ni feki, hii wachana nayo. Hiyo ndio kazi ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe imenipa ruhusa ya kuchagua. Hii sawa, fuata. Hii feki, wachana nayo. Hiyo ni Qur'ani. Hebu mpe Biblia 5:20 Mathayo. Wapi inasema kwamba ukisoma Biblia yote wewe mtu wa motoni? 5:20 Mathayo. Usiamini Biblia.
5:20 Mathayo mwalimu.
Yaani Qur'ani, subiri Waislamu, Qur'ani ukaiamini 90%. 95%. Alafu 5% ukakosa kuamini, motoni unaingia. Si ishaelewana? Shehe wangu amenirekebisha. Uamini Qur'an 99%. Ukakosa kuamini 1%, motoni unaenda. Tuko sawa? Biblia ukiamini 100% motoni unaingia. 5:20 Mathayo. Wewe Shadrack, chunga hiyo Biblia usiamini. Ukiisoma unasoma ukiwa mjanja. Yaani wewe uwe na akili kushinda Biblia.
Tulia, tulia.
Sio Biblia ikuwe na akili kukuliko. 5:20 Mathayo.
5:20 kama alivyoandika Mathayo mtakatifu. Maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
Hebu tupeshe yetu kiti hapa. Keti, unaondoka. Wallahi ni shehe wetu wa dawa. Kwanza wasalimie Waislamu. Shehe wetu wa dawa nafikiri wengi tunamjua, sio eh? Lakini anafanya kazi kubwa pande za Ukambani na sana Al-Huda TV yuko na kipindi yake pale. Waislamu wasalimie Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Hali ya Waislamu namna gani? Dawa vipi?
Alhamdulillah.
Mimi nafurahi nikiona yule bwana yuko hapo. Anaitwa nani yule? Shadrack. Patia hiyo, patia mic.
Naam, salama.
Habari yako? Patia Yusuf.
Josefu huyo sio Yusufu.
Habari yako?
Asalamu alaikum.
Alaikum. Bado hujatoka hapo?
Alaikum salam. Useme alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum, alaikum.
Alaikum shalom alaikum.
Yaani bado hujatoka hapo Yusuf?
Mimi ni Mkristo na Yesu ndio njia ya kweli na uzima.
Ndio. Ndio.
Uislamu ni uongo, Qur'ani ni uongo ambao ilikuja kupinga ukweli, na ndio unaona kila siku lazima Muislamu aongelee nini?
Ndio. Na. Ndio.
Biblia.
Ndio.
Hawezi zungumzia gita ya Muhindi, hawezi enda kutafuta kitu kingine ambayo ni tofauti. Shida ya Muislamu, Yesu si mwana wa Mungu, Yesu hakusulubiwa, Yesu hakufanya nini. Shida ya Muislamu ni Yesu. Shetani alikuja kujaribu Yesu akamuuliza, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe yawe mkate. Imani ya shetani na Uislamu tofauti nini? Shetani hakuamini Yesu mwana wa Mungu, Uislamu hawaamini Yesu mwana wa Mungu.
Sasa sikia Yusufu, kuna kitu kinaitwa conception, misconception katika Bible. Hamujawahi kumuelewa Yesu. Twende polepole, twende polepole.
Ngoja ngoja kidogo kidogo, sawa,
Hamjawahi kumuelewa Yesu.
ongea.
Hata wanafunzi wake Yesu hawakumuelewa. Ndio maana kulikuwa na tafaraka mingi sana. Yesu hakueleweka. Yesu alikuwa anazungumza Kwamba mimi mwana wake, hakuwa anasema kana kwamba kuzaliwa hati iwe kama vile sausage. Akasema Mungu ndani yangu na mimi ndani ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa mimi na Mungu ni kitu kimoja. Alikuwa azungumzie kana kwamba yeye yuko na Mwenyezi Mungu. Ni kwamba yale mambo ambayo Mwenyezi yeye anayofanya kufundisha Injili, yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, na yeye Mwenyezi Mungu anaweka taufiki ndani ya nyoyo za hao ambao wamefundisha na Yesu Injili, ndio wewe njia kwenda paradise. Hawakumuelewa na wewe pia hujamuelewa mpaka leo. Kwa hivyo hujui Yesu anaongea kitu gani, na ndio maana Wakristo hawaelewi, wanafikiri kana kwamba umoja wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni kama sausage. Sivyo hivyo. Anazungumzia nini? Aliwaambia hivi, wewe walipokuwa alipokuja akakuta pana kwamba kwenye usiku wanashtuka, wanafikiri kana kwamba ni mtu amefufuka, wanamuogopa. Anawaambia ni mimi. Aliwauliza kama kuna chakula, ndio waridhika kana kwamba yeye ni binadamu, ni Yesu yule yule. Walipompa samaki akala, bado hawakuelewa. Alipokuja Tomaso ilikuwa namna gani? Anasema mpaka amshike. Yesu anamuita, anamwambia Tomaso, njoo nishike. Nini ashike mifupa? Huwa kufufuka hana mifupa.
Kidogo kidogo kidogo.
Unaona? Nipe yule. Wewe toshida hapa, hakuna mtu tunaongea na wewe.
Ngoja ngoja kwanza kidogo kidogo kidogo.
Wewe pia anasema hivi, nasema hivi.
Ngoja kidogo. Ngoja sikiza Sheikh. Yesu alikuwa na wanafunzi wake. Yesu amewachagua wanafunzi wake yeye mwenyewe. Ametembea na wao, ameishi na wao. Wewe Muhammad amekuja si mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ndio atanifundisha kuhusu Yesu, au Muhammad amekuja 600 years. Muhammad alijua Yesu, aliona Yesu. Mathayo, Mariko, Yohana wapeleke kotini waulize habari za Yesu, watakwambia. Leta Muhammad ametoka Arabia. Muhammad, uliona Yesu? Hapana, sikujui Yesu. Yesu alisulubiwa, wama katalu wama salabu walakin shubiha lahu.
Okay.
Story anakuletea. Huyu anatoa wapi? Hata kotini Kenya Muhammad atafukuzwa. Hata koti ya Kenya ataambiwa uliona Yesu?
Nakuulizaje?
Hapana. Wewe Muhammad toka bwana. Wewe uliona Yesu? Unajua Yesu? Hapana. Yohana kuja, uliona Yesu?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Ndio. Petro uliona Yesu? Ndio. Usipopata ushahidi wa Yesu kwa wanafunzi wa Yesu, hao wengine ni fake.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Ushahidi hakuna.
Kaa chini, wacha kelele, wacha kelele.
Hot air inaitwa hot air.
Kaa chini, kaa chini.
Ya Muhammad ni hot air.
Kaa chini.
Hiyo hakuna.
Nasema hivi, nasema hivi. Nasema hivi.
Hot air.
Nasema tusibishane, nasema hivi.
Qur'ani ni hot air.
Kitabu cha Mathayo, Mathayo aliandika.
Kimeandikwa Muhammad atazaliwa. Muhammad atazaliwa kimeandikwa.
Nakuuliza hivi. Nakuuliza vitabu vitano vya Torati Musa ndiye aliandika?
Sura ya Fatiha nani aliandika?
Nakuuliza hivi, vitabu vitano vya Torati Musa ndiye aliandika?
Nani aliandika? Fatiha ya kwanza Qur'an nani ameandika? Wacha za Torati. Wacha Torati. Fatiha, sura Fatiha ya Qur'an nani ameandika?
Wewe peana, peana, peana nini?
Nani ameandika? Sura Al-Baqara ameandika nani?
Peana, peana.
Sura Imran ameandika nani?
Peana.
Sura Nas ameandika nani? Qur'an nani ameandika? Nani ameandika Qur'an?
Tafadhali, tafadhali peana.
Unauliza Biblia na imeandikwa. Qur'an nani aliandika?
Peana huko.
Haujui? Don't cheat people.
Si ndio nasema peana.
Mambo ya kudanganya watu wachana nayo bwana. Qur'an ni hot air.
Hey.
Haya, huyu shehe wetu vile umemwona, unaona saa hii siku hizi anatumia dawa kabla ya kuja hapa. Leo labda hajameza, muelewe. Ukiwa anaongea hivyo hajameza dawa leo, pressure iko juu.